Ni siku nyingine tena, pendwa mtazamaji, tunakujia na mwendelezo wa masomo yetu ya Bobea Andikoni. Na sasa tupo somo la 10 ambalo linasema ishara ya Sabato. Somo hili tutaliwasilisha tukiwa na walimu wanne ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuliwasilisha hili. Basi kwa siku ya leo tumebarikiwa kuwa na walimu wanne ambao kwa majina yao, wa kwanza ni dada na binti anaitwa Tezira Mtak, na kaka anamfuata anaitwa Petro Eriki. Nami naitwa Makoro Buruba, lakini upande wangu wa kushoto na rafiki yangu Dismas Gerard na rafiki yangu Sanga. Tunawaletea mwendelezo huu, na kabla ya kuendelea basi ni wasii tufumbe macho tuombe, na dada na rafiki yetu Tezira Mtaki atatuletea ombi. Naam, karibu kwa ombi.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na fadhili zako. Asante kwa masaa mengine tena umekubali tuwe mahali hapa, tunasema asante. Tunapenda kujadili mjadala huu wa lesoni, tunakuomba ukae pamoja nasi, ukatulinda na kutuongoza, ukatuhekimishe. Tunajiweka mkononi mwako tukiamini utakuwa pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Basi mpendwa mtazamaji, kuwa pamoja nasi, endelea kufuatilia habari hizi. Ni habari zinazotoka katika kile kitabu cha Kutoka. Na leo somo letu linasema ishara ya Sabato. Ni somo la 10 katika ile lesoni ya Bobea Andikoni. Somo hili limejengwa katika Kutoka 20 na lile fungu la 8 hadi lile fungu la 11. Rafiki yangu Petro, tunaweza tukapitia hapo ili mtazamaji na yeye aweze kupata chochote ambacho anaweza kukielewa siku ya leo. Karibu.
Asante. Somo hili limejenga katika kitabu hiki cha Kutoka 20 na ule mstari wa 8, nalo linasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Asante sana Mwalimu Petro Eriki, umejaribu kutupitisha katika msingi mkuu wa somo la leo au somo la wiki hii ambalo tutaendelea nalo. Tunapoongelea habari ya Sabato, nadhani mtazamaji atakuwa na kitu fulani ambacho kinagonga katika akili yake kwamba hivi kuna Sabato, kwa nini ilikuwepo? Na tulipokuwa tunajifunza lile somo la 8, tulijifunza habari ya sheria ya Mungu. Naam, hii ni sheria ya 4 kati ya zile sheria ambazo sheria 10 ambazo zilitolewa katika ule mlima Sinai, na hii ni sheria ya 4. Basi kwa leo tutajikita zaidi kuielezea hii sheria. Je, sheria hii ina viashiria gani ambavyo ni tofauti na zile sheria zingine 10, au ina upekee gani ambao unaiita yenyewe ni amri ambayo ina baraka na ina maagizo ambayo yanamsihi mwanadamu ili kulinda ule uhusiano wake na Mungu. Naam, Mwalimu Tezira, unaweza ukatuambia Sabato ni ishara ya nini kwetu sisi na ilikuwa ni ishara ya nini kwa wana wa Israeli? Naam, karibu.
Asante mwenyekiti. Kwanza tunapozungumzia ishara tunamaanisha ni alama inayoonyesha kitu fulani. Lakini siku ya leo tutajifunza kwamba Sabato ni ishara ya nini. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 12, anaelezea kwamba ishike siku ya Sabato itakase. Mungu ametupatia Sabato, na kama Mungu tunamtii, lazima tutii kila ambacho ametupatia. Maana yake Sabato inaonyesha utii wetu kwa Mungu.
Ni ishara ya kwamba tunamtii Mungu wetu na ndio maana tunaishika Sabato. Lakini tukumbuke kwamba tunazo amri 10, na zile amri 10 za kwanza 4 zinaonyesha upendo na utii wetu kwa Mungu na mahusiano yetu na Mungu, lakini zile zingine ni mahusiano yetu na wanadamu. Kwa hiyo jambo jingine, Sabato ni ishara ya upendo na mahusiano yetu na Mungu wetu. Lakini fungu la kuachia kuendelea kutafakari zaidi na kuelewa jinsi ambavyo Mungu wetu anatupenda na kutupatia ishara ya Sabato kama upendo na utii na uaminifu na pamoja na mahusiano yetu na Mungu wetu. Tusome katika kitabu cha Ezekieli 20 mstari wa 12. Anasema, tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Kwa hiyo tunapokuwa tukiendelea kujifunza kwamba tunaona kwamba Sabato ni ishara ya uaminifu, ni ishara ya upendo, ni ishara ya mahusiano yetu pamoja na Mungu wetu wa mbinguni. Kama tunamtii Mungu lazima tutaishika Sabato, lakini kama tunampenda Mungu pia lazima tutaishika Sabato. Kama tunaonyesha utii na uaminifu lazima tutaishika Sabato. Nikomea hapo.
Asante sana madamu, umejaribu kutupitisha kwamba yeyote ambaye anajiita kwamba anamwamini Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, ni lazima awe na sehemu katika habari ya utunzaji na ushikaji wa Sabato, kwa maana ni dalili kwa watu wa Mungu, kwa maana ni kiashiria ambacho kinawafanya wawe na uhusiano na Mungu. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza zaidi, tutaona kwa kina Sabato ilivyochukuliwa maanani na Mungu, na ndivyo ambavyo mwanadamu anatakiwa kuichukulia maanani. Naam, tutaendelea na mjadala huu katika kwa upana zaidi kuhusu somo hili la ishara ambayo ni Sabato. Naam, Yeriko Sanga, unaweza ukatuambia kwamba tunapokuwa tunafanya kazi ama tunapokuwa katika pumziko tunakumbushwa nini, ama Sabato ina uhusiano gani na kazi? Yaani kazi na Sabato zina uhusiano gani? Naam, karibu.
Ya, asante sana. Tunapoangalia viashiria hivi vya uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu, tuna tangu mwanzo mwanadamu aliumbwa asiwe peke yake, hana uwezo wa kuishi peke yake. Kwa si wa mtu wa upweke. Mungu akaamua kumpatia msaidizi tangia awali. Lakini hapa pia tunajifunza katika somo hili kwamba Mungu ameweka viashiria ambavyo vinamuunganisha mwanadamu kumweka katika umoja pamoja na Mungu. Na katika viashiria hivi tunaona Mungu anapatia maagizo mwanadamu. Katika fungu letu hili ambalo tumesoma, mtu wa kwanza aliyokusomea, tunaona kwamba Mungu anampatia wito wa kufanya kazi ndani ya siku sita mwanadamu. Lakini si kwamba ni ameanzia mwanadamu. Tunaona katika fungu la 11 katika hiyo Kutoka 20 anasema kwamba kwa maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, akamaliza kazi yake yote alifanya na kuiumba. Kwa hiyo katika somo letu pia tuna jambo la kujifunza tunapoona kwamba Mungu aliumba ndani ya siku sita akamaliza uumbaji. Anakuja kumpatia agizo tena mwanadamu ya kwamba na wewe, kwa sababu mimi nilifanya kazi ndani ya siku sita, na wewe fanya kazi ya siku sita tena na mambo yako yote, mambo yote, kwa sababu Mungu alifanya yote akamaliza yote ndani ya siku hizo ngapi? Ndani ya siku sita. Na hapa tena atualika kuweza kufanya mambo yetu yote ndani ya siku sita. Lakini pia tunakuja kuona kwamba kazi ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ukimsoma katika kitabu kile cha Wathesalonike wa pili na ule mstari Wathesalonike wa pili 3 mstari wa 10 anasema kwamba kama mtu asipofanya kazi na asile, it means kwamba inaonyesha kwamba namna kazi ilivyokuwa na muhimu katika maisha ya mwanadamu ambaye amepewa na Mungu. Lakini pia Mungu ametupatia uwezo, ametupatia maarifa, anajua, ametupatia afya njema ya kuweza kuzifanya hizo kazi ndani ya hizo siku sita. Lakini katika siku ya saba anaita wito wanadamu wote kuja kupumzika mbele zake. Katika Isaya 58 na mstari wa 13 na 14 anasema kwamba mwanadamu kama Usihalifu Sabato mguu wako, usihalifu Sabato, usifanye yale ambayo yanakupendeza wewe. Ndani ya Sabato ni siku ya kufanya mapenzi ya Mungu. Zile ambavyo tulipewa kuvifanya ndani ya siku sita tunatakiwa tuvikamilishe ndani ya siku sita. Tunapoingia katika Sabato ni siku ya pekee ambayo tunataka kuiweka katika upekee wake kuweza kukutana mwanadamu na Mungu. Ni kiashiria cha pekee ambacho kinamkutanisha muumbaji na aliyeumbwa kwa pamoja kuweza kujumuika kwa pamoja katika hii. Asante.
Asante sana mpendwa mtazamaji, hii ni SUA Media inayokuletea mwendelezo wa masomo haya ya Bobea Andikoni, na leo tupo somo la 10 tukiwa tunaendelea katika mjadala wetu, na sasa tunaenda kutazama kwa undani zaidi kwamba hii Sabato katika ya zile siku 7 za wiki, je, ni siku ipi ambayo inaangukia katika habari ya Sabato? Je, ina asili fulani katika jamii fulani? Naam, rafiki yangu Dismas ataweza kutuelezea kwa upana kwamba hii Sabato inaangukia katika siku gani katikati ya zile siku 7. Naam, karibu.
Asante, nashukuru sana kwamba Sabato ni ipi katikati ya zile siku saba za wiki. Bahati nzuri ni kwamba Mungu hajauacha ulimwengu gizani. Mungu wa mbinguni amejifunua na natamani kila mwanadamu aweze kufahamu na kutambua siku ya Sabato, siku ya ibada. Na Biblia iko wazi kwa sababu imezungumza wazi kuhusu habari ya siku, siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya saba. Na swali ni kwamba siku ya saba ni ipi ambayo sasa ndio siku ya Sabato ya ibada? Nitakupatia uthibitisho kadhaa wa siku ya Sabato ni siku gani. Uthibitisho upo mwingi, lakini nitakupatia uthibitisho wa aina tatu ambapo utafuatilia na utaweza kupata majibu ya ni lini siku ya Sabato. Uthibitisho wa kwanza ambao nitakupatia ni uthibitisho wa kibiblia, ambapo tunasoma kile kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 23 ile fungu la 52, 53 na fungu la 54. Tumejifunza kuhusu habari ya maisha ya Yesu, kuzaliwa, kufa na hatimaye kufufuka. Yesu alikufa katika siku ambayo inaitwa siku ya maandalio. Na tunafahamu Wakristo karibia wengi na hata ambao sio Wakristo tunafahamu ya kwamba watu wanasherehekea siku ya Pasaka. Na ile siku ya Pasaka huwa wanasherehekea siku ya Ijumaa Kuu, wanasema Ijumaa Kuu ni siku ambayo Yesu alikufa. Na Biblia inathibitisha kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya maandalio. Naomba nikusomee hapa kwa haraka kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 23 fungu la 52. Neno la Mungu linasema, mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, huyo alikuwa ni Yusufu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Fungu la 54 linasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Kwa siku ambayo Yesu alikufa ilikuwa ni siku ya maandalio. Siku ya maandalio inaitwa siku ya Ijumaa, kama ambavyo tunafahamu ya kwamba siku ambayo Yesu anakufa na waamini wa Kristo wengi wanasherehekea siku ya wanasema siku ya majivu ambayo ni siku ya Ijumaa. Kwa Yesu alikufa siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya maandalio. Na fungu la 24, Luka 24 fungu la kwanza nasema kwamba hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakaleta manukato walioweka tayari. Walikuta lile kaburi limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili. Kwa siku ya kwanza Yesu anafufuka. Kwa Yesu anakufa siku ya maandalio ambayo ni siku ya Ijumaa, na siku ya Sabato anapumzika. Na fungu lingine la mwisho ambalo nitakupatia ni kile kitabu cha Luka, Marko. Kitabu cha Marko sura ile ya 15 fungu la 42 anasema kwamba hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato. Kwa siku ya maandalio ambayo ni kabla ya Sabato, ambayo ni Ijumaa, ndiyo siku ambayo Yesu alikufa. Na siku ya Sabato Yesu alipumzika, na siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili Yesu alifufuka. Kwa hiyo huo ni ushahidi wa kibiblia ambao unaonyesha kwamba kumbe siku ya Sabato ni siku ambayo ni siku ya Jumamosi ambayo ndio Yesu alipumzika na siku ya kwanza akafufuka. Lakini pia ukitaka ushahidi mwingine utasoma kitabu kile cha Yohana 20 na kuendelea, kitabu cha Mathayo sura ya 28, kitabu cha Marko 15, 16, utapata habari za siku ya Yesu alikufa na siku ambayo alifufuka. Lakini pia ushahidi mwingine ambao nakupatia kwamba siku ya Sabato ni ipi, ni ushahidi ambao ni juu ya majina, lugha. Kwamba lugha nyingi katika ulimwengu zinatumia neno Sabato kumaanisha siku ya saba ya juma. Kwa mfano lugha zaidi ya 100, ukifuatilia lugha zaidi ya 100 wanatumia neno Sabato kumaanisha ni siku ya saba. Kwa mfano Waitalia wanasema Sabato, lakini pia lugha ya Kigiriki inatumia neno Sabato kumaanisha siku ya saba ya juma. Wenzetu wale wa Hispania na Ureno wanasema sabado, wakimaanisha kwamba ni siku ya saba. Lakini pia wenzetu wale wa Poland wanasema sobota, siku ya saba ambayo ni siku ya Jumamosi. Na wale wa Russia wanasema subota ambayo ni siku ya nini? Siku ya saba. Kwa hiyo huo ni uthibitisho mwingi ambao unaonyesha kwamba siku ya saba ni siku ya Jumamosi. Lakini mwisho ukiangalia kwenye kamusi ya kawaida ambayo inatumika, inasema kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi. Lakini pia nilikuwa nashangaa kwamba kumbe siku ya Sabato wamesema kwamba inaanza kuanzia Ijumaa jioni mpaka Jumamosi jioni. Kwa hiyo huo ni ushahidi mchache ambao unaonyesha kwamba kumbe siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi katika zile siku saba za wiki. Asante sana.
Naam, asante sana. Dismas amejaribu kutuweka wazi kwamba ijapokuwa siku hazihesabiwi kama ilivyokuwa inahesabiwa siku za uumbaji, lakini bado habari hii au siri hii ya kuwa kwamba ipo siku ya Sabato katikati ya mkanganyiko wa siku ambazo kwa kweli kuna namna ambavyo sio ilivyokuwa desturi ya Mungu wakati wa uumbaji kwamba alizitenga siku ya kwanza hadi ya saba, lakini sasa tuna siku tofauti kabisa ya katika ule mpangilio. Lakini rafiki amejaribu kutuweka wazi kwamba hata hivyo bado Jumamosi ndiyo siku ya Sabato ambayo watu wote wanapaswa kuitunza. Lakini nilipokuwa nikijifunza niliwahi kukutana na watu ambao wanasema Sabato ilikuwa ni ya Wayahudi, Sabato ilikuwa ni ya wana wa Israeli, lakini hatuna Sabato. Lakini tunapoangalia kwamba mwanzilishi wa Agano Jipya na mwanzilishi wa Agano la Kale ni yule yule, lakini katika ile Waefeso 3 na lile fungu la 20 linakuja kutupa dokezo kwamba tumejengwa katika ule msingi wa manabii, mitume na nani na Yesu Kristo kama jiwe nini la pembe, jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo tukijifunza hivyo kwamba je, Yesu naye alitunza Sabato au Yesu alihusianaje na Sabato? Mwalimu Petro, naweza ukalizungumziaje swala hili?
Asante mwalimu. Yesu alizungumziaje au alifanyaje juu ya Sabato? Ndio swali ambalo napenda kuenda kuliweka sawa. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 4 na ule mstari wa 16, neno la Bwana linasema hivi: akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hiyo naona kwamba pia Yesu siku ya Sabato alienda kwenye masinagogi na akasimama asome. Lakini ikatokea migongano, niseme ikatokea migongano kwamba Yesu anavunja Sabato, Yesu anahalifu Torati na manabii. Lakini Yesu alisema, alijibuje hoja hizi kuhusiana na kutunza Sabato? Ukisoma Marko 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, maneno ya Bwana anasema kama ifuatavyo. Marko sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema kwamba akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza, wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato wapate kumshitaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Kwa hiyo waliulizwa swali kwamba je, ni halali kuponya siku ya Sabato au kuua? Ni halali kutenda mema au mabaya siku ya Sabato?
Lakini walikaa kimya, maana walijua lile swali lilikuwa linawahusu. Yesu akauliza tena katika Mathayo 12, Mathayo 12:10 hadi 12, maneno yafuatayo kwamba akauliza kwamba natazama yumo mtu mwenye mkono, nenda mstari 12. Je, 11 akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Mstari wa 12, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kwa hiyo unaona mtu ni bora kuliko hata kondoo, lakini wao walithamini kondoo kuliko watu. Mwalimu, kwa namna hii unaona jinsi gani Yesu alifundisha kutunza Sabato. Ni kwamba aliwafundisha watu ya kwamba siku ya Sabato ni siku ya kutenda mema, kama wao wanavyofurahi pia na wagonjwa wafurahi vivyo hivyo kama wanavyofurahi wao, na sio
Tenda mabaya.
kutenda mabaya. Asante.
Asante sana mwalimu. Umejaribu kutuweka wazi kwamba hata yule mwanzilishi wa Agano Jipya naye alitunza Sabato. Je, wewe ni nani usiweze kuitunza Sabato? Kwa hiyo tumealikwa wote ili tuitunze Sabato. Naam. Tunaendelea kwamba Mungu ni mwanasayansi, na tunajua kati ya mwanasayansi ambaye ana uwezo mkubwa ni Mungu, ambaye hata mwanadamu alimtengeneza kutoka mavumbi hata mwanadamu hai. Na ndivyo alivyosema pia kwamba kutoka mwanadamu hai atayarudia nini? Mavumbi. Ndivyo ilivyo, na hamna mwanadamu ambaye ana uwezo wa kuishi miaka mingi. Lakini kama Mungu ni mwanasayansi mkubwa, je, kweli Sabato haina manufaa yoyote kwetu? Walimu, mtajaribu kutupitisha kwamba je, kuna faida gani kwa watunza Sabato au kwa yoyote anayejitahidi kuitunza Sabato? Madam Tezira, naweza ukatuambia kwamba kutoka kwako kuitunza Sabato umepata manufaa gani katika jukumu hilo? Naam, karibu.
Asante mwenyekiti. Sabato ina faida nyingi sana, kwa sababu Mungu wetu ni mwenye upendo. Anapotupatia Sabato lazima anajua kwamba ina faida, na ndio maana akatupatia sisi kama wanadamu. Ningependa nizungumzie kwa upande wa afya, mtu anapoitunza Sabato au anapopumzika. Kama tunavyojua kwamba Sabato ni pumziko, tumepewa wanadamu kupumzika mara moja kwa wiki. Kwa hiyo ningependa nielezee kwamba Sabato ina faida gani upande wa afya zetu sisi kama wanadamu. Kitu cha kwanza, Sabato au mtu anapopumzika inasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Watu wanapitia changamoto mbalimbali katikati ya wiki, biashara, mambo hayajaenda sawa, lakini pale anapopumzika inasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Kama inasaidia pia kupunguza cost, inasaidia kupunguza homoni ambayo inaweza ikapelekea mtu kupata msongo wa mawazo. Faida nyingine, inaboresha usingizi. Mtu anapopumzika inamsaidia kuboresha usingizi. Anapopumzika kiakili na kimwili, inamfanya kuwa na usingizi mzito lakini wenye afya. Kwa hiyo inasaidia pia kuboresha usingizi wetu. Unajua watu wengi wanafanya kazi na wengine hawapati usingizi kabisa, lakini pengine hawajui ni kwa nini hawapati usingizi na wamefanya kazi wamechoka. Hawapati muda wa kupumzika, yani wao siku saba zote anafanya kazi. Kwa hiyo tunapopumzika tunasaidia kuboresha usingizi. Lakini jambo jingine, inaimarisha afya ya moyo. Wataalamu wamegundua kwamba mtu anapopumzika inasaidia kupunguza matatizo ya moyo, kwa sababu inapunguza mapigo ya moyo. Unapopumzika unapunguza mapigo ya moyo, lakini pia shinikizo la damu linatulia. Kwa hiyo inasaidia pia kupunguza matatizo ya moyo. Jambo la mwisho, inaimarisha kinga ya mwili. Unapopumzika unazifanya seli kupata muda wa kutengeneza kinga ya mwili na kutuepusha na magonjwa. Kwa hizo ni baadhi tu ya faida ambazo zinapatikana pale ambapo tunapopumzika. Zipo nyingi, lakini hizo ni baadhi. Ningependa wewe mtazamaji uondoke na hizo, zitakusaidia endapo kama utaamua kupumzika na kuitunza Sabato. Barikiwa.
Na mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kutazama kwa undani zaidi faida za kutunza Sabato. Naam, Mwalimu Sanga, unaweza ukatuambia kwa sentensi moja umuhimu wa kuitunza hii Sabato ambayo tumepewa na Mungu?
Naam.
Naam, karibu.
Asante sana mwalimu. Jambo ambalo ningependa kuweza kushare na ndugu mtazamaji ambaye anatufuatia katika channel yetu ya SUA SDA. Sabato ni siku ya utakaso ambayo Mungu anakutana na wanadamu wake kwa kuwatakasa. Kwa inaleta kwenye upande wa afya ya kiroho mtu ambaye, kwa maana wanadamu tunaishi katika dunia yenye dhambi, mtu ambaye ana mizigo amelemewa, anaitwa mwenye dhambi, anaitwa kuja kutakaswa ndani ya hii siku ambayo Mungu aliibarikia na kuitakasa. Na katika Ezekiel ambayo anasema kwamba katika kuishika Sabato ndipo tutafahamu kwamba Mungu ndiye atutakasaye. Basi Mungu akubariki.
Amina. Amina. Mwalimu Petro, unaweza ukatuambia kwa sentensi moja kwamba yeyote anayeitunza Sabato, je, kuna manufaa yoyote anayapata?
Asante mwalimu. Waebrania 4 mstari ule wa 9 inasema kwamba basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Naweza kusema maneno ya machache, samahani mwalimu niongee kwa ufupi sana, ni kwamba kama Sabato ilivyo takatifu, pia anayeingia katika raha ile naye anakuwa mtakatifu. Kwa hiyo ni faida ambayo ni kubwa.
Amen.
Kama ukitunza Sabato, mpendwa mtazamaji, unakuwa mtakatifu kama ilivyo siku takatifu ya Sabato. Asante.
Asante sana mwalimu, kwamba tunapoitunza Sabato na sisi tunafanyaje? Tunatakaswa. Basi Mwalimu Gerard, unaweza ukatupitisha kidogo kwamba kuna manufaa yoyote ya kuitunza Sabato?
Asante, nashukuru. Kitabu kile cha Marko 2:27, Mungu anasema Sabato ifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa mnufaika mkubwa wa Sabato ni mwanadamu. Kwa hiyo sio thamani ya Sabato ni kwa ajili ya kumpatia mwanadamu nguvu, lakini pia kama ambavyo amesema kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kutoka 31 ile fungu la 13 nasema kwamba ni Sabato kwa ajili ya utakaso kwa watu wa Mungu. Lakini pia ni katika Sabato ambapo tunakwenda kutoa mizigo na kuweza na kukabidhi madhaifu yetu kwa nani? Kwa Mungu wa mbinguni. Lakini pia Sabato ni Sabato ambayo inamtambulisha Mungu kama muumbaji. Kwa kuabudu katika siku ya Sabato tunamwabudu Mungu wa nini? Mungu wa mbinguni. Kwa mwisho, Sabato ni ndiyo ishara pekee ambayo inamtambulisha Mungu ya kwamba Mungu ndiye mumiliki, Mungu ndiye muumbaji na ndiye ambaye ni mtawala wa ulimwengu. Kwa katika zile sheria za Mungu ambazo tulisoma kwenye wiki iliyoisha ni kwamba Sabato ndiyo ambayo ni muhuri wa Mungu unaomtambulisha Mungu kama muumbaji au mumiliki wa ulimwengu, lakini pia ambaye ndiye mwenye cheo na anayepaswa kuabudiwa badala ya kuabudu miungu wa mbinguni. Kwa kufanya siku ya Sabato kuwa siku ya kuabudu, unamfanya Mungu kuwa muumbaji ambaye aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Asante.
Asante sana Mwalimu Dismas, umejaribu kutuweka wazi namna ambavyo mwanadamu akiitunza Sabato anapata manufaa makubwa sana ndani ya akili yake, ndani ya mwili wake na ndani ya nafsi yake. Basi mpendwa mtazamaji, tunaelekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, lakini nikusii uendelee kufuatilia chaneli hii kwa masomo mengine ambayo yatakuja. Basi kwa kusema hayo, basi nikusii mpenzi mfuatiliaji, tunapoenda kuomba uandamane pamoja na sisi katika ombi hili. Basi tuombe. Mungu wa mbinguni, asante, umekuwa pamoja na sisi, umekuwa mwema sana katika maisha yetu. Tusaidie kuitunza Sabato, kwa maana ina manufaa makuu sana katika miili yetu, katika kulinda uhusiano wetu na wewe. Endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kutusimamia na endelea kutenda yote, ili kwa kupitia hayo Tukawe wana na warisi wa ufalme wako. Asante Mungu mwema kwa ajili ya zawadi hii kuu ya Sabato, kwa maana kupitia hiyo tunakuwa wana na warisi, tunapata afya njema na tunastawi vyema katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.